Hawa watu wana vyama vyao jamaa, tunaishi nao, lakini wana magrupu na vyama, sio siri. Na si kwamba wako tu ukanda wa pwani, kwamba ukienda Lamu wapo, ukienda Malindi wapo, ukienda Mombasa wapo, ukienda Tanga wapo, ukienda Dar es Salaam wapo, ukienda Zanzibar, Unguja wapo, wako na bara wamejaa. Hutawajua vizuri mpaka uingie chama hicho, ndio utashangaa kumbe na huyu naye yumo. Ndugu zangu, haya ni mambo ya kusemewa, na kwa bahati mbaya wengine wanaitwa waheshimiwa, kwani kule katika nchi zinazoitwa zimeendelea kuna viongozi wa kisiasa. Binafsi namfahamu msomi ambaye huwa namfuatilia katika mitandao, ni mmoja katika watu wanaoitwa duniani wale matanki ya kufikiria yale yenye fikra. Vijana mnasema kwamba anatema dhahabu, msomi, lakini hana haya, akisimama mbele ya watu anasema kabisa. Tena anasikitika kwamba alichelewa kujigundua. Tena anasema jitihada zangu zote hizi ni kwa sababu ya ushirikiano na mume wangu, mume wangu ananisaidia sana. Hadharani anamsifu mumewe namna anavyomsaidia katika kazi zake. Siku moja anajieleza, anasema moja katika faida za mitandao, japo kuna hasara nyingi, moja katika faida ni mahusiano ya kijamii. Mimi mwenyewe nimemjua mume wangu kupitia mtandao. Mwanaume anasema hivyo. Haya mambo haya yako kwetu sasa. Tulikuwa tunazoea kuona dada zetu wanarandaranda na vijana wanarandaranda. Tena taarifa tunazozisikia ni kwamba huwa wanapata wateja kiasi kwamba wale wanawake wanaona wivu, yaani hawapendi wakusanyike nao kwa sababu wanapata wateja sana. Haya wateja ni kina nani? Sasa mimbari ya Mtume isiposema haya, nani aseme? Tuyaseme, tuyakemee, kwa sababu ni familia zetu. Na mambo yanayosikitisha ni kwamba unaweza kuchelewa kujua ndugu yako. Unaweza ukaambiwa ukaapa viapo vyote kwamba hapana, haiwezekani, lakini kumbe kweli. Nendeni kaulizeni katika shule zetu walimu. Mzazi anaitwa, anaambiwa kijana wako anavuta bangi, anakuja na hasira zote kwamba mwanangu hawezi, mnamsingizia. Kisha anarejea mnyonge akithibitishiwa, anashindwa kuamini. Unakuwa wewe ni wa mwisho kujua mwanao anavuta bangi, sema haiwezekani, mnamsingizia. Na ukienda unaenda mkali kweli, ukirudi unarudi umeinamisha kichwa. Ameanza lini? Tena unaambiwa ni mwalimu, sio ameanza lini. Yeye ndio mwalimu, ndio mobilizer, yeye ndio supplier. Unagundua kwamba wewe ni mjinga, hata mwanao humjui.